Viongozi wangu hawa wananifanya leo nikasimamie kitu kigumu sana kwenye maisha yangu. Kujenga wabunge 20 sio kazi nyepesi. Imegharimu damu na jasho la wanachadema na Watanzania wengi. Waamini sana wamekuwa mstari wa mbele kukidhalilisha. Waheshimiwa viongozi, hamkuwahi kunituma kuwatafuta, mimi niliwatafuta. Na nimewatafuta baadhi yao, viongozi wao, sio mara moja. Nimesema niliseme hivi roho yangu itulie, sababu ninaumia sana. Niliondoka nchini tarehe 4 Disemba mwaka 2020 baada ya kuona hali yangu ya usalama sio nzuri, nikaondoka kwenda Kenya, nikaenda South Africa, nikarudi Nairobi. Wakati ule kulikuwa kuna COVID sana. Niliondoka nchini lakini nikiwa nagubikwa na maumivu sana rohoni, na wachaje wale wadada 19. Nikitambua mengi mema waliofanyia chama chetu, kimewakumba nini wadada hawa? Naomba niseme leo kwa mara ya kwanza, nilichukua wajibu wa kuwatafuta wazazi wa Halima Mdee nikiwa Nairobi, na nikamwita Halima Nairobi, na Halima alinifuata Nairobi. Nikamwambia Halima, kimewakumba nini? Badala ya kunipa majibu nayoelewa, analia. Nikamwambia Halima, ameipeleka kamati kuu kufanya maamuzi ambayo haikupenda kuyafanya wala hatuyafanyi kwa kushangilia. Nini kiliwakuta? Yawezekana kuna mambo ambayo yaliwakuta hamjataka kutueleza, hamjatueleza. Niambie ni nini kilitokea. Halima hakuniambia. Nimekaa na Halima Nairobi wiki nzima. Wakati mwingine tunakula pamoja, yuko kwake, mimi niko kwangu, tunaonana, tunakula, saa ingine tunatoka. Namshawishi Halima abadilishe mawazo, awaambie na wenzake kwamba chama kinawahitaji, watubu, warudi kwenye chama. Mwisho wa mazungumzo yetu baada ya wiki, Halima aliniambia, bosi, ngoja nirudi nikazungumze na wenzangu, tutakutafuta tuone namna ya kuyamaliza. Nikapata faraja sana. Chama hakikunituma wala kamati kuu haikunituma. Conscience yangu ilinituma. Halima huyu nimemtoa chuo kikuu akiwa mwaka wa pili. Amekuwa kwenye chama hiki kwa miaka 20. How do we lose such a person? Na mind you, unafanya yote haya katika mazingira ambayo baadhi yao ama wapambe wao walijenga mazingira eti Mbowe alikubaliana nao, eti Mbowe alikuwa na watu wake amewachagua, walipoachwa basi ndio akaamua kuwatosa wengine. Stupid. Kukatoka na shutuma kwamba katibu mkuu wa chama Alikuwa na orodha yake. Uongo. Halima alirejea nchini, mimi niliendelea kuwa Kenya, baadaye nikaenda Dubai. Nikiwa Dubai, Rais Magufuli akafariki. Nikarejea Kenya, alafu baadaye nikarejea Tanzania. Sikulisikia jibu la Halima Mdee, wala sikulisikia jibu la yoyote miongoni mwao. Tuliporudi tukazindua harakati za Chadema Digital, tukaanza na mkakati wa katiba mpya. Nikakamatwa, nikaenda gerezani. Nimekaa gerezani miezi yote na wafikiria dada zangu hawa. Nimemwita katibu mkuu Mnyika gerezani mara kadhaa na mshauri Mnyika, tufanyeje? Roho yangu hainitumi kuwapoteza wale wadada. Nikatafuta njia ya kuwaona, nao wakaja gerezani. Halima Mdee alikuja tena gerezani, yeye na Esther Bulaya. Ilikuwa ni weekend, nikamwambia Halima na kuhitaji urudi gerezani weekday, siku za wiki, niweze kuzungumza na wewe vizuri. Halima aliheshimu, akarudi gerezani. Nikamwambia Halima, tengeneza amani na chama, reconcile with your party. Mnachokifanya sio sahihi na hakuna uonevu wowote uliofanywa juu yenu. Mmekikosea chama, mmekosea viongozi, mmekosea Watanzania. Haiwezekani chama hiki kikaa na watu wa kufanya forgery, haiwezekani. Na nikawahakikishia, nikamwambia Halima akiwa na Esther Bulaya, nikamwambia chama hiki kinakusudia kujenga Tanzania ya ukweli na uwazi. Tengenezeni amani na chama chenu. Hiki chama bado kina nafasi yenu. Msiue political career yenu kwa sababu ya mshahara wa miaka mitatu minne. Nikamuuliza Halima, nani aliwadanganya? Halima hakuniambia. Mimi ikawa nawabembeleza wao, as if mimi naye vile vile ni mhanga wa uharamia waliofanya. Halima akaniaga anakwenda kwenye matibabu na Afrika Kusini. Nikamwambia fanyeni amani, tengenezeni amani, reconcile with your party. Msiue keria yenu mlioijenga kwa maumivu, tena mkiwa mabinti wadogo, ambayo ninyi wengine wenu mna miaka mingine 20 ya kula matunda ya misingi mlioweka. Huu ubunge kuna wanawake wengine mamilioni wanaishi maisha mazuri bila ubunge. Achaneni na vitu hivi vya kupita. Miaka 5 isiwe keria yenu, heshima yenu kwenye taifa hili. Chama chenu kitawatetea, kitawarejesha katika siasa, mtaheshimika. Achaneni na ushenzi mliopewa ubunge wa magendo. Kama nasema uongo, watasimama watasema. Na niseme ukweli, na Halima ananisikia. Nikiwa Kenya nilimwambia Halima, kama una shida ya kazi nitakupatia kazi kwenye taasisi za kimataifa na utalipwa mshahara kwa fedha za kigeni.
Huyu Halima nimemwofa kazi na nilishamtafutia kazi Nairobi, nikamwambia chagua ufanye kazi Nairobi au South Africa. Kama nasema uongo, Mungu ananisikia. Because I love her. Nimekwenda gerezani nikawaambia tengenezeni amani. Baadhi yao walikuja kuniona gerezani. Esther Matiko alikuja gerezani, nikamwambia maneno hayo. Esther, msiruhusu baraza kuu la chama lililokuwa linafanyika tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka jana kwa mujibu wa ratiba ya awali ya kamati kuu, mkangojea baraza kuu la chama likafanya maamuzi. Don't kill your career. Hii miaka mitatu ni ya mpito tu, miaka minne hii. Nikawaambia Magufuli wote hao, nimewaambia Magufuli ameshaondoka, nani atawalinda? Kwa nini hamsomi alama za nyakati? Nikamwita katibu mkuu Nyika, nikamshirikisha gerezani. Mimi niko gerezani na sota na wapigania wengine ambao wako bungeni wanakula bata zao. Only kwa sababu nilikipenda chama changu, only kwa sababu nawapenda viongozi wenzangu. Sitaki kumpoteza kiongozi yoyote unless it's very very necessary. Bado niliamini kuna nafasi ya msamaha katika maisha yetu, na nilijua chama ninachokiongoza kina watu waungwana ambao wana nafasi za msamaha katika maisha yao. Sikutumwa na kamati kuu, nilitumwa na conscience yangu. Esther alipotoka hakurudi tena. Halima alipotoka gerezani hakunirudia tena. Nikafika mahali nikamwambia Mheshimiwa Mnyika, hakuna remorse kutoka kwa watumia wetu hapa. Procedure za kichama ziendelee. Nimesema niseme ili roho yangu ibaki na amani. Hamkunituma, lakini kama kiongozi wa chama ni wajibu wangu wakati wowote napomwona yeyote miongoni mwetu anatiririka, siangalii tu makosa aliyoyafanya, naangalia na mema mengi walioyafanya wadada zangu hawa. Nimefanya juhudi zote, hawakunielewa, hawakunisikia, hawakuheshimu ushauri wangu. Sasa leo tumefika hatua hii. Waheshimiwa wabunge wa zamani wa Chadema, kama ni wa leo na nyinyi wabunge tena, si hilo silijui mimi, siwatambui. Tunakwenda kupiga kura za kufanya maamuzi. Kama kuna yeyote miongoni mwenu ana kauli aseme. Kama hamna kauli inahusiana na huo msamaha, kama hakuna, sisi tuendelee kupiga kura. Hakuna ambaye ana kauli ya kutoa. Kwa hiyo sasa tunaingia katika